Wanatafutwa kwa ajili ya mambo ya kishirikina. Sasa mkijiachia, kanakuja kijana, mimi nakupenda hivi na hivi, twende chobi chobi huko kona kona, huko huko naandaa majitu na kubeba. Kuna tu wengine kulikuwa nasikia kwamba katoto kadogo tu, watu wakasema ah, inawezekana haka kamekuwa kameenda kuolewa. We, dunia saizi wazazi wanasema tunatafuta mtoto jamani, ana miaka 12, tunatafuta mtoto, wanasema ah, kamekuwa kuwa hako, dunia saizi wamekaoa, wamekaoa. Haleluya.
Amen.
Hujui mzazi amemleta ile mtoto, wewe unasema kwa wepesi huko kameolewa hako. Shanga mtoto ameenda amechukua, unachukua wanaita vizazi sijui, wanafanyia biashara zao. Sasa tayari kama umejiachia, inakuwa ni hasara yako. Mateso yanayotokea kule wanapokuchomoa wanavyovichomoa ni mazito sana. Kwa wenyewe watoto wa kike moto unawaka. Msikubali kijana kuja kuja anajifanya nataka urafiki na wewe, wanatumiwa. Wewe unafikia kipa milioni 5 kwamba kamrubuni yule binti uje naye chobi kule, uje naye maeneo yale kule, unafikiri atakataa? Wengi wanakubali. Wewe usipojiongeza kwamba mimi sio wa kwendaenda chobi na vijana, mimi ni wa Yesu, mimi ni mwana wa Yesu. Mchungaji anasema nisisogelee vijana, niwakimbie vijana, utasalimika.
Amen.
Lakini ukijiachia, ah, haina shida, twende na misi wewe, twendage tu, twende tu kule, wapo watatu wanne, shika laka laka, kama ni kwenye bodaboda fungilia, kama ni kwenye kibajaji fungilia, kama ni kwenye gari weka, funga vioo. Hatulie vipi? Utalia, damu itatoka, jasho itatoka, bado unatulia. Yaani utalia hapo, unalia, gari huwezi kufungua, huku kuna kijana, huku kuna jamaa, huku kuna jamaa, mbele kuna dereva, pembeni kuna jamaa, waenda kufanya kazi yao. Baadaye unajikatia tamaa kwamba tayari sasa ndio wanaenda kuchukua wanayosemaga baba mchungaji, sababu unakuta tu mle kuna mavisu, watu wamejifunika funika, tayari unajua hapa tayari biashara imeisha. Sasa lazima ujiponye mwenyewe. Kizazi hiki watoto wazuri sio salama. Kizazi hiki wanadamu saizi ni wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu, wanaua. Mnasikia? Wanaua, usijiachiachie, yani jiponye mwenyewe, jiponye mwenyewe. Mwamini Yesu atakutetea. Unapozama hautazama, utakuwa salama. Bwana apewe sifa. Utakuwa.